Yes, bwana, vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumelango uko safi kabisa. Kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa. Siku ya tarehe 31 mwezi huu hapa wa 10. Nazungumzia siku hii hapa ya Jumatatu. Tunamalizia malizia mwezi huu hapa wa 10, kuingia mwezi ule mpya kabisa wa mwezi wa 11. Bwana, hii hapa ni taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na upande mzima wa timu yake nzima ya Konde Gang. Lakini pia vile taarifa hii hapa itahusisha mastaa wa dunia. Nazungumzia mastaa wa dunia wa mziki huu hapa wa kizazi kipya. Bwana, hapa nitazungumzia Chris Brown na nitamzungumzia mtu mzima Justin Bieber, Handsome Boy huyu hapa kutoka pale nchini ya Canada. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku hii hapa ya leo, ikiwa tunamalizia malizia mwezi huu hapa 10 kuingia mwezi ule wa 11. Bwana, tukumbuke tu kwamba siku ya juzi, siku tarehe 28 mwezi huu hapa 10, mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akiwa pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang waweza kuachia albamu yao inaitwa Made for Us. Bwana, hii ni takribani ngoma 14, yani zimeshiba kweli kweli katika albamu hii hapa Made for Us. Na tukumbuke wazi kabisa kwamba tangia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa atoke katika record label ile ya WCB, hii ni takribani miaka 4. Lakini katika miaka hiyo minne ukitoa ule mwaka ambao ameutoa kabisa mwaka 2019, imebaki miaka 3. Hivi basi miaka 3 hii hapa katika kila mwaka mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amejitahidi kuachia albamu kila mwaka, ukitoa mwaka ule pale 2019 ambao alitoka katika record label ile pale ya WCB. Sasa nikwambie tu kwamba mwaka 2020 aliachia High School, lakini mwaka 2021 akaachia Afro East, na mwaka huu hapa 2022 ameachia Made for Us. Hii ni taratibu nzuri ikionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy kila mwaka anajitahidi achia albamu, lakini kila mwaka anajitahidi kufanya vitu vya kitofauti ili kuuza game lake wa muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba kwenye albamu hii hapa kuna watu kibao wamewashirikisha katika albamu hii hapa ya Made for Us. Kuna wa Nigeria humu ndani, lakini pia vile vile kuna watu wa South na vile vile kuna watu wa Burundi. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba katika nchi hii nzima ya Afrika, upande huu wa Afrika Mashariki na upande ule wa Afrika Magharibi na upande ule wa Afrika Kusini, mtu mzima Konde Boy amegusa pote, inaonyesha wazi kabisa kwamba amegusa bara zima hili la Afrika. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli baada tu ya siku hii ya leo na siku ile ya jana kupost kitu ambacho kimewashtua watu wengi kweli kweli katika upande wake wa mzima wa Instagram. Bwana, hichi amekipost katika upande mzima wa Insta story siku ile ya jana, lakini ukipita mida hii hapa katika upande mzima wa Instagram, katika upande mzima wa Insta story utakutana nacho hichi hapa kitu ambacho anaweza kukuambia muda huu hapa, muda sio mrefu. Ni kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize ameposti nyimbo, ameposti akiwa yuko studio, lakini pia vile vile ameposti kwa mbali kikiwa kinaimba kinyimbo kwa mbali kabisa, kama sio sauti ya Chris Brown basi moja kwa moja ni sauti ya Justin Bieber. Na pia vile vile akaandika pale ugesi ama utabiri ni msanii gani ambaye ameimba nayo hiyo collab ambayo nyimbo ambayo inaimba katika background ama katika upande ule wa nyuma. Yani kuna nyimbo ambayo inaimba, Harmonize amekuwa akifuatisha nyimbo hiyo hapo, lakini pia vile ni nyimbo ambayo amemshirikisha msanii. Watu wanasema kwamba amemshirikisha msanii wa nje ama msanii yule wa dunia. Huenda wakawa wasanii hao wawili, yani Justin Bieber ama Chris Brown. Yani watu wametabiri hivyo kwamba huenda ikawa ni sauti ya Justin Bieber ama ni sauti ya Chris Brown ndio amefanya nao collab. Yani mtu mzima Konde Boy, kuna collab inakuja kati yake yeye Konde Boy na uweza ikawa ni Justin Bieber ama ikawa Chris Brown, Chris Breezy. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize, yanafanya back to back, ngoma juu ya ngoma, mawe juu ya mawe.
Mambo ni moto kweli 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 katika upande mzima wa Konde Gang. Bwana, nikwambie tu kwamba timu nzima ya Konde Gang bwana iko vizuri kweli kweli. Yani ukizungumzia timu nzima ya Konde Gang iko vizuri kweli kweli, yani jembe ni jembe, anaweka mpunga na anazidi kuwekeza katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Na pia nikwambie tu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize bwana sasa hivi ana wasanii wakubwa wawili, ana Ibra pamoja na Anjella. Hivyo basi hela zake nyingi sana amezidi kuwekeza katika muziki wake, lakini pia vile atawekeza kwa vijana hao wawili ambao wamebakia sasa hivi katika timu nzima ile ya Konde Gang. Ndio maana sasa hivi amekuwa akifanya back to back, amekuwa akitoa hit baada ya hit, mawe juu ya mawe, na amekuwa akitaka kolabo kubwa za dunia. Nazungumzia kolabo kubwa za dunia, na nazungumzia wasanii ambao wako nje ya Afrika, kama kule nchi ya Dubai, nchi ile ya Marekani na nchi zingine zingine ambazo zipo katika dunia hii ya kizazi kipya. Nazungumzia nchi ambazo ziko moto kweli kweli katika swala hili la muziki na burudani. Bwana, hayo ni mambo ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Lakini kwa upande mzima wa Tanzania ni kwamba kama kweli akifanya hiyo collabo kati yake yeye na Chris Brown ama kati yake yeye na Justin Bieber, atakuwa ndiyo msanii wa kwanza kutokea Tanzania kufanya collabo kubwa kama hiyo, yani collabo ambayo amemshirikisha Justin Bieber ama atamshirikisha Chris Brown, ndio itakuwa collabo kubwa kuwahi kutokea katika nchi nzima ya Tanzania katika mwaka 2022. Mambo ni moto. Kwa hivyo basi tusubiri tuone nini kitatokea katika huu mwaka 2022 ama katika mwaka unaokuja 2023. Lakini pia vile vile tuangalie, je, kweli kolabo ipo kati ya Chris Brown ama Justin Bieber atafanya kolabo na mtu mzima Konde Boy? Na kama ni kweli bwana, itakuwa ni jambo ambalo limetikisa dunia kwa namna moja ama namna nyingine. Itakuwa ni jambo ambalo limeshangaza dunia kwa kiasi kikubwa kweli kweli, baada tu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kufanya kolabo na wao watu wawili katika bara hilo la Ulaya. Lakini kuna story nyingine hapa ni kwamba juzi pia siku tarehe 27 mwezi wa 10 Mbosso aliweza kuachia EP yake, lakini pia vile vile mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. EP ya Mbosso, nyimbo nyingi za watu wamekuwa wakizibeza na kusema kwamba Mbosso amekuwa akimshirikisha Diamondplatnumz, lakini pia vile vile wamekuwa wakikopi nyimbo za zamani ama nyimbo za watu. Hivyo basi swala hilo limekuwa limewafanya wao kama wao wapate mashabiki wachache, lakini pia vile EP yao isiweze kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Ukizungumzia EP ya Mbosso na EP na albamu ya Konde Boy, utagundua wazi kabisa kwamba albamu ya Konde Boy hakuna hata sehemu ambapo ameiga kwa mtu yoyote. Lakini ukiangalia EP ya Mbosso utagundua kwamba kuna ngoma kama tatu hivi waweza kuchukua mistari na kuchukua melody kutoka kwa wasanii wengine katika nchi hizi za Afrika na katika bara hili zima la Afrika. Mambo ni moto kweli kweli. Basi cha msingi ni wewe kudondosha comment yako, tuambie unahisi collab ipi itakuwa ni bora kwa Harmonize, kati ya Justin Bieber ama kati ya Harmonize na Chris Brown. Dondosha comment yako tuambie, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi.